Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Taarifa mbaya kumuhusu msanii Chris Brown kuwa anadaiwa kiasi cha fedha dola milioni 4 kwa kukwepa kodi kuanzia mwaka 2021 huko California nchini Marekani, na kiasi cha fedha kwa pesa za Kitanzania ni takriban bilioni 9.3, na ni kiasi cha fedha ambacho kimekuwa divided katika sehemu tatu. Kuna kiasi cha fedha dola bilioni 2.24 ambacho alitakiwa kukilipa kwenye phase ya kwanza. Phase ya pili ni takriban dola milioni 1.05 na kiasi kingine ni dola 739,000 ambazo TRA ya Marekani ama IRS inaitwa Internal Revenue Service inakihitaji kutoka kwa msanii huyu. Na taarifa ambazo zimetoka rasmi ni kuwa msanii huyu anatakiwa kufanya malipo ama kukamilisha kiasi chochote cha fedha ambacho amekikwepa kwa miaka hivi karibuni, na kuwa asipofanya hivyo basi IRS wakishirikiana na serikali huko California wametishia kutaifisha mali zake ikiwemo mjengo wake wa kifahari uliopo huko California na hata baadhi ya biashara ambazo anahusu upande wa muziki. Taarifa hii imekuwa serious sana, na hii ni kutokana tu na hili tishio ambalo limetolewa na uongozi wa California kuwa huenda wakataifisha baadhi ya mali za msanii huyu, na hili limeweza kufuatia tu ikiwa siku za hivi karibuni kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii Chris Brown alikuwa akijitapa kwa baadhi ya vitu vya kifahari ambavyo anavyo, hasa kwa kulionyesha duka ama store ambalo lina mavazi maalum alilojenga nje ya mjengo wake wa kifahari huko California, ambalo lina mavazi kwa ajili yake tu. Na kitu kingine, licha ya haya yote ambayo kwa sasa ameweza kuendelea, hasa ili kubwa, lakini msanii huyu upande wa Instagram anaendelea na maisha zake za kimuziki, amekwisha kutangaza kuongeza tarehe za tour yake ya Under the Influence ambayo anaifanya kwa Uingereza pekee. Hii hapa ni SnS Manager.